Tuelekee mashinani ya Trans Nzoia ambapo huku changamoto zinazowakabili vijana nchini zikiendelea kuzua wasiwasi kuhusu mwelekeo wa kizazi hicho adhimu, sasa wadau mbalimbali wakishirikiana na muungano wa makanisa nchini NCCK wameguswa na mwelekeo wa taifa na kuanzisha mchakato wa kutoa mawaidha na ushauri na nasaha ili kuwaokoa wasipoteze matumaini maishani. Evans Jaola ndiyo mwenye ujumbe huo.
Kwako huyo msichana.
Katika mojawapo ya vikao hivyo katika mtaa wa Mitume mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wataalamu wakishirikiana na viongozi wa kidini wanaendeleza mjadala kutatua matatizo ya kimsingi yanayowakabili vijana. Kikao hicho kikifadhiliwa na Muungano wa Makanisa nchini tawi la Trans Nzoia.
Kama kanisa tuwastahili kupeana ile nafasi kwa vijana hawa, kwa sababu their mental health, it is actually where they are supposed to speak out what is eating them up.
Hapa vijana wakipata fursa ya kufungua roho zao na kuelezea matatizo yao, hatua inayolenga kuwapa ujuzi wa kukabiliana matatizo nchini kama vile ukosefu wa ajira, msongo wa mawazo na hata athari ya mtandao miongoni mwa mengine.
Ni himizo langu katika taifa la Kenya siku ya leo na vijana kwa ujumla ya kwamba tuweze kuyazingatia maadili mema katika jamii.
Ni hafla ya kipekee ambapo pia vijana hao wanatoa maoni kuhusu jinsi ya kuwasaidia wenzao ambao tayari wameathirika na kukosa mwelekeo.
Wakati tunaposikia shida yao tuwasaidie kutatua, tusiwe tu wagumu tunasikia tu na inaenda hivi, hapana.
Viongozi wa kidini wakitoa wito kwa serikali kusikia sauti ya vijana, wakisema kuwa wako na nafasi kubwa kwa mchango wa mafanikio ya taifa hili, kando na kuwa nguzo ya kimsingi ya ujenzi wa taifa.
Kwa hivyo naomba serikali ichukue muda wa kiroho ya kimungu kuweza kuwajali hawa youth, hata kama wanafanya maandamano wachukue nafasi kuongea na hawa na youth, watawaambia ile kitu wanataka, na wao wakuwe waaminifu, wakiwaita waweze kusikiza.
Ni vikao vinavyoendeshwa na Muungano wa Makanisa nchini NCCK ukilenga kuwasaidia vijana kukabili msongo wa mawazo, hasa vijana wa kizazi cha Gen Z wanaokabiliwa na changamoto ya karne ya 21. Evans Jaola, runinga ya NTV kutoka hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.